Betting haina guarantee ndugu yangu, utawekeza pale capital yako itazama.
Okay, tuseme kushinda unaweza ukashinda ikiwezekana, lakini mara mingi tu wenye utaibaka tu uta lose hope juu utawaishinda. Mara mingi tu ni kuanguka.
Utafiti uliofanywa na Benki Kuu ya Kenya na mashirika mengine nchini umeonyesha kuwa zaidi ya robo ya wakazi wa kaunti ya Nakuru walishiriki katika michezo ya bahati nasibu mwaka jana. Kulingana na ripoti hiyo, kiwango cha ushiriki katika michezo hiyo ni asilimia 25.6 katika kaunti ya Nakuru, kikifuatiwa na asilimia 25 ya kaunti ya Pokot Magharibi, kisha Nyandarua kwa asilimia 23.7, Busia na kisha Trans Nzoia kwa asilimia 22.3 na 20.9 mtawalia. Dan Ooko, mhudumu wa bodaboda jijini Nakuru, anasadikia ushiriki wake katika michezo ya bahati nasibu kama njia ya ziada ya kupata riziki. Haba haba hujaza kibaba eti, japo anakubali kuwa michezo hiyo ina madhara si haba.
Wengine wanachukua, mtu anachukua msara yake yote anaweka kwa bet, anajua anaweka hii game ati ni sure bet, hiyo pesa imeenda hivyo, msara yake imepotea, so hajalipia msara mwingine mtoto school fees.
Hizo pesa niliweka shughuli tu zangu za hapa na pale tu nyumbani. Siwezi sema haswa nilifanyia nini, lakini pesa ukiwa kwa mwanaume akiwa na pesa kwa mfuko inapata shughuli mingi.
John Onyango, mwanafunzi katika chuo kimoja jijini Nakuru, anakubaliana naye akitaja msongo wa mawazo kuwa baadhi ya madhara hasi ya michezo hii.
Imefanya wasee wengi sana wamekuwa depressed. Unaona, kuna wasee wenye wamejichuja, wamechuja uhai wao kwa sababu ya kufanya nini? Kulose. Unaona, na kuna wenye wana celebrate ndugu yangu. Tuna celebrate betting companies kwa mbinu ingine. Kama huyo jamaa wa Odibet, huyo wa sembe, huyo wa kula sembe, huyo unaona ni jamaa mwenye alikuwa identified na amekuwa supported in a way kando na be.
Onyango anatueleza kisa cha kujitia kitanzi kwa rafikie aliyepoteza dau alilokuwa amewekeza, akiwashauri vijana kuikoma michezo hii.
Mimi na beshte anaitwa Steve alijinyonga. Saa hii tukiongea yuko futi 6 chini kwa sababu kitu ya kwanza alikuwa msee wa nduthi na alifika mahali akauza kila kitu kwa keja kwa sababu ya kubet. Baada ya hiyo wife akamtoka.
Kijana mwingine hapa, Hilary Fletcher, anaelezea nia yake kutaka kuasi michezo ya kubashiri matokeo ya mechi, ingawa anaonekana kutokuwa na uhakika wa nia yake hiyo. Kipo kibarua.
Niliacha, acha niseme siku chache ambazo zilipita, lakini sijaacha sana, lakini nimeacha. Acha niseme nimeacha. Najaribu kuacha, unajua kuacha huwezi acha mara moja.
Betting ni addictive, ni ukweli. It's very addictive. Juu hata ikikuwa inawezekana tukiwa na wife unaweza shikisha hapo. Ndio ube.
Takwimu hizi za idadi ya juu ya wakazi wa Nakuru wanaoshiriki michezo ya bahati nasibu inawapa kiwewe viongozi wa dini katika kaunti hii wanaosema michezo hii sasa ni janga linalofaa kukabiliwa.
Tungeomba vijana wetu na wazee, chukua pesa hata tafadhali uende ukanunue kibikibi, uende ukapige biashara ya viazi, biashara ya mahindi, kuliko kuingia kwa michezo ya kura potea.
Martin Kagai ni mwanauchumi hapa Nakuru. Anasema ukosefu wa nafasi za ajira ni changamoto inayowasukuma vijana wengi katika michezo hii.
The rate of unemployment in Nakuru County could be as well very high, which could be contributing to most of our young people engaging in betting. The best solution for this is when the government economy opens up and we have the youths get employment, and once they start earning, we will encourage them not to bet, but rather invest in the stock market.
Sakali Dalmus, KTN News, Nakuru.